Mfanyakazi wa nchini Australia anayedai kuwa bosi wake alikuwa akimjambia ofisini mara kwa mara ameikatia rufaa hukumu iliyotolewa na mahakama iliyobaini kuwa hakuwa akinyanyaswa. David Hingst alisema msimamizi wake aitwaye Greg Short alikuwa akimwendea karibu, kumgeuzia makalio na kumjambia hadi mara 6 kwa siku. Aliishtaki kampuni yake ya zamani akitaka alipwe dola milioni 1.8 mwaka jana, lakini mahakama kuu ya Victoria imebaini hakukuwepo na unyanyasaji. Hengst mwenye umri wa miaka 56 amesema vijambo hivyo vilimpa msongo mkubwa wa mawazo. Akiongea na shirika la habari la APP, Hengst alisema, "Nilikuwa nikikaa ofisini nikiangalia ukutani na huyu mtu alikuwa anakuja kwenye chumba kilichokuwa kidogo na bila madirisha. Alikuwa akinijambia nyuma yangu na kuondoka. Alikuwa akifanya hivi mara 6 kwa siku." Kwenye kesi hiyo mwaka jana, mtuhumiwa Mr. Short alisema hakumbuki kujamba karibu na Hengst, lakini alikiri kufanya hivyo mara moja au mbili labda, lakini alikanusha kufanya hivyo kumnyanyasa Hingst. Hata hivyo, Hingst anadai Short alifanya hivyo ili kumfanya aache kazi. Hingst anasema hajapata hukumu yenye haki na anaamini jaji kwenye kesi yake ya mwanzo alikuwa na upendeleo. Ijumaa hii mahakama ya rufaa itatoa hukumu yake pia.